Habari Tanzania, habari Afrika. Jina langu naitwa Esau Gorin kutokea Umoja TV. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Watanzania wana jambo gani la kushare naye? Watanzania wana jambo gani la kuzungumza naye? Tafadhali ungana na mimi katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Lakini wewe pia una nafasi ya kutuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Lakini kama bado subscribe, fanya hivyo kusubscribe, afu mambo mengine yaweze kuendelea. Karibu.
Kwa jina naitwa Isa Muhammad Litimba. Natoa pongezi za nini tuseme kuzaliwa kwa rais wetu siku ya leo. Naona mmenikuta hapa na mimi kidogo nitoe pongezi zangu kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa ujumla tunampenda. Kwa mimi hapa nampenda 100% na nitakia heri na maisha mema. Tena mimi kwa maoni yangu, yaani nilikuwa nataka huyu rais kama ingekuwa kuna na mabadiliko ya kubadilisha badilisha, sijui rais huyu mnamtaka aendelee asiendelee. Kwa huyu mimi bwana namtakia heri na maisha marefu. Kama vipi wabadilishe tu hizi katiba zao hizi, huyu aendelee, sababu mambo anayofanya katika miaka miwili na nusu makubwa sana. Najua akikaa muda mrefu nchi itakuwa sehemu nzuri zaidi.
Kitu gani special ambacho kimekushawishi mpaka useme hivyo?
Mimi bwana, kilichonisawishi, Tanzania imepita marais wanne, huyu rais wa tano. Lakini katika hao marais wanne, yaani ukifika Tanzania mji mkuu Dar es Salaam, mimi nimefika 90 hapa, lakini ulikuwa ukifika mwaka huo 90 Dar es Salaam sio kama hii ya leo. Lakini miaka mitatu ya Dr. John Pombe Magufuli, yani ameibadilisha. Hata mtu ukimwambia naenda Tanzania Dar es Salaam, anajua kweli anaingia Tanzania Dar es Salaam, kama hivi unavyoiona. Kuna maflyover, kuna mikataba ile mibovu mibovu ya zamani zamani ile ondoka weka kiujanja ujanja yote yeye kaidhibiti. Yani vitu kama hivyo. Mimi sitegemei sijua nisaidie nilipwe mshahara na nani hiki ninachokifanya, lakini wale watu watavyokuwa wanapata vitu vyao kwa halali, na mimi najua huku nitapata. Kwa maana mimi nataka yani maendeleo ya kama hivi, hata nisiwe nayo mimi, lakini maendeleo ya nchi kwanza, afu raia mmoja mmoja atajua na yeye anafanyaje katika maendeleo ya nchi yetu.
Mimi kwa jina naitwa Mama Omari.
Ndio, una jambo gani la kumwambia?
Mimi nampongeza kwa kazi yake nzuri. Tunaona maendeleo kama hivi. Hatujaona kibaya kwake. Kubwa kama hivi madaraja tunayaona kama hivi. Na kikubwa chengine amani yani imetawala katika nchi. Unaona ndio kikubwa zaidi hicho. Na maana kama amani hamna basi inakuwa kuna fujo fulani. Kwa hiyo amani pia vile vile ni kitu kikubwa vile vile.
Alo, mimi sina mengi jamaa wangu. Mimi nampa pongezi tu apige kazi. Anapambana. Mambo mengi tunaona. Mengi sana, japo kwa wengi wanalalamika kwamba hali mbaya, hali nini, lakini kila kitu kinakuja kwa awamu. Mwanzo ulioanza huu tunapoelekea vizuri. Tunaona kama vile barabara juu hiyo, mandege hayo kibao, kwa ndege ilikuwa hamna, sasa hivi ndege kibao hapo. Mwendo kasi wapo, watu wanadandia tu wanaondoka. Tuangalie tu awali tunapoelekea, akimaliza tu mambo yake haya, ila atarudi kama kawaida.
Hivi mkikutana wewe Mtanzania umekutana na Mchina hapa, Marekani, Mganda, Mkenya, una jambo gani la kujivunia mbele yao na kujigamba?
Viko vingi tu. Kwanza sasa hivi hakuna kuangalia rangi. Eti kwamba akija huyu tuanze kumnyenyekea, sio hata jamaa yetu yenyewe kwanza mambo hayana. Sisi tunajivunia kwamba Tanzania yetu kwanza iko juu sasa hivi. Vitu vingi vya mbele vipo na hapa vipo vinapatikana. Ndege zipo. Mwendo kasi tunauona barabara ya juu hizo, hizi ndio kina mbele kwa da unashangaa barabara ya juu kwetu hamna, ona ndege da ndege hamna. Lakini sasa hivi ndege tunaye kibao. Ya Tanzania yapo hiyo, ya Tanzania barabara ya juu yapo hiyo. Kikubwa tumiliki gari tupite juu huko.
Na mtazamaji wa Umoja TV, hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam kama ambavyo tumezungumza nao siku ya leo, tukiwa tunakumbuka siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Una jambo gani la kumwambia? Tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV, lakini pia endelea kusubscribe kama bado Umoja TV kwa habari na taarifa mbalimbali pindi tu ambapo zinakuwa zinatokea. Mimi naitwa Esau Godin.